Ndio bashasha za ujumbe wa Kenya kikao cha 14 cha mataifa yaliyotia sahihi mkataba wa Roma kilipotia nanga Ijumaa usiku, wakisherehekea kile walichodai ni ushindi mkubwa baada ya kikao hicho kuidhinisha kipengee 68 cha taratibu za mahakama kuhusiana na kutotumika kwa ushahidi wa mashahidi waliojiondoa katika kesi ya Ruto na Sang.
Tunakuuliza Mungu Mwenyezi walinde na
Uamuzi wa juma lililopita ukiwa chanzo cha furaha ya naibu wa rais alipojumuika na waumini wa kanisa Katoliki la Mikinduri, kaunti ya Meru, kwa ibada ya Jumapili.
Ile mpango na njama iliyokuwa imepangwa pale mbeleni, tumeona dalili sasa imeanza kusambaratika, na tunaamini ya kwamba in a very short time, in a very short while, we will be beyond here and we will be building our country together.
Hata hivyo, hisia za wanaoshabikia shughuli za mahakama ya ICC ni kuwa ujumbe wa Kenya haukupata ushindi mkubwa kama unavyodai, na hatma ya Ruto na Sang bado imo mikononi mwa majaji wa mahakama ya ICC. Washukiwa hao wawili wamekata rufaa na kutaka kiongozi wa mashtaka Fatou Bensouda asiruhusiwe kutumia ushahidi wa mashahidi sita waliojiondoa.
Na wale ambao wanasema ya kwamba hakuna chochote Kenya ilipata, hao ni wale ambao madhumuni yao wameshayasema hapo mbeleni, wamesema ya kwamba wao wangetaka sana kuona Mheshimiwa William Ruto na Bwana Joshua Sang wakipatiwa adhabu na wakifungwa huko ng'ambo.
Serikali ya Kenya ilituma kikosi kikubwa huko The Hague kupigia debe ajenda zake mbili kuhusiana na matumizi ya kipengee 68 cha sheria za ICC na lile pendekezo la kupigwa darubini kwa utaratibu uliotumika kuwasaka mashahidi katika kesi ya Ruto na Sang, na hata wakati mmoja kutishia kujiondoa iwapo ajenda yake haingetiliwa maanani.
Let nobody imagine that because of your misadventure, you can pull Kenya out of international statutes. Kenya is a member of the Rome Statute, not by the choice of one individual or a few individuals.
Yote tisa, la kumi ni kusubiri uamuzi wa majaji wa mahakama ya ICC wanaoiendesha kesi ya Ruto na Sang kuhusiana na machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007-2008. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.